Kitendo cha wewe kukaa dukani, unauza duka, ukaweka nia, ukasema kwamba niko hapa dukani kwa sababu hapa ndipo panaponipa riziki lillah. Tendo hilo la kukaa dukani unalipwa na thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niko katika shamba langu, nimekamata jembe, ninapiga matuta, nasema ninapiga matuta lillah ili nipate riziki ya halali nikale na wanangu na mke wangu. Mwenyezi Mungu anakulipa kwa kitendo chako hicho. Nimeingia kwenye gari langu naliendesha, wakati ninaendesha ninamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninasema ninaendesha na kwenda kutafuta riziki lillah, nisiende kuiba nkala riziki ya haram. Naendesha nenda kutafuta riziki lillah, riziki ya halali kwa ajili ya Allah, nikale mimi na familia yangu, nisile haram, nisile rushwa, nisiibe. Mwenyezi Mungu kwa kitendo chako anakulipa thawabu. Nimetoka nyumbani na kwenda kupanda daladala niende Kariakoo kuuza nyanya. Kitendo cha kwenda kwenye daladala nasema ya Rabbi bismillahir rahmanir rahim, natanguliza mguu wangu wa kulia kwenye daladala, namwambia Mungu naingia kwenye daladala lillah, kwa sababu nakwenda kutafuta riziki. Kitendo changu hicho Mungu ananipa thawabu. Kuna madhambi mengine aliyoyachuma mwanadamu hayafutwi madhambi hayo isipokuwa mwanadamu anapofanya harakati za kutafuta maisha, Mungu anamfutia baadhi ya madhambi. Jasho linalotoka wakati unalima, jasho lile madhambi yanapuputika kwa jasho lile. Jasho linalokutoka kwa sababu ya kupiga debe kwenye daladala, madhambi yanaporomoshwa kwa kitendo kile. Hana yasema huwezi ukayafanya, kwa sharti uwe ni muqin, kwa sharti uwe una yakini, kwa sharti uwe una uhakika ya kwamba kweli Mungu yupo.